Nani anayesema kwamba kitambi hakiwezi kuondoka? Kitambi umekimiliki kwa sababu ya kutaka wewe mwenyewe. Ukiamua hata kesho unaweza ukakiondoa. Hakuna mtu ambaye alizaliwa na kitambi. Kitambi kinatengenezwa kutokana na machaguo yako ya maisha ya kula, kunywa na jinsi unavyoishi. Kwa hiyo ni jambo tu la kubonyeza batani fulani na kuchukua hatua, unaondokana na kitambi. Changamoto iliyopo, mtu una accept ya kwamba wewe ni wa hivyo hivyo. Cha ajabu zaidi, wagonjwa wangu wengi ninaokutana nao kliniki ni wagonjwa ambao wameambiwa ya kwamba bila kupunguza uzito na kitambi, tatizo wanaloumwa haliwezi kutatulika. Hebu imagine, goti linakuuma linapekecha, hulali usiku kucha, daktari anakuambia bila kupungua uzito goti haliponi. Hebu imagine mgongo unakuuma, umebadilisha magodoro na magodoro, sasa hivi unalala kwenye simenti flat, alafu naambiwa ya kwamba hatufanyi operation hii mpaka uweze kupunguza uzito, kwa sababu success rate ya hiyo operation itakuwa ni ndogo, outcome ya hiyo operation itakuwa ni ndogo. Unapitia maumivu, halafu unaambiwa haya maumivu unaopitia ni kwa sababu ya uzito wako mkubwa. Kwa hiyo leo hii wewe unayesema ya kwamba wewe huo ni mwili asili wa kwenu, ipo siku utagundua ya kwamba uzito huo sio sehemu ya mwili wako, na wakati huo uzito mkubwa utasemekana umekumudu. Kwa hiyo kitambi kama hakijakumudu, huwezi ukagundua madhara yake. Madhara ya kitambi hayaletwi kwa kukaa na kitambi kwa mwaka mmoja, miaka 2. Madhara ya kitambi au mafuta ya ziada yanaletwa mwilini baada ya kukaa na mafuta ya ziada kwa miaka. Kwa hiyo hesabu umekaa au umedumu na mafuta ya ziada kwa miaka mingapi? 5, 10, 20. Kwa hiyo kadri unavyozidi kukaa na mafuta ya ziada kwa miaka mingi, ndivyo ambavyo unadhurika na yale mafuta ya ziada. Kwa hiyo usifikirie kitambi kitaleta madhara wakati huu ambao naongea. Huko mbeleni utakunywa kila aina ya dawa. Si kila mtu anayepunguza uzito ametaka. Si kila mtu anayepunguza uzito ametaka. Kuna kitu kimemshinikiza kupungua. Aidha ndoa yake iko matatani, aidha ameambiwa bila kupungua uzito huwezi kupata mtoto, aidha kuna anabanwa kifua, magoti yamesagika, pumzi anakosa, ameambiwa bila kupungua uzito. Hizo ndo dalili ya kwamba kitambi kimekumudu. Sasa tabia hii tutaacha lini binadamu ya kuumwa kwanza ndo tuanze kukumbuka kula kiafya? Tunatakiwa tutengeneze tamaduni ya kuwa tuna vichuja vyakula. Unachuja kwamba hiki ni chakula anatakiwa kula, hiki isitakiwa.